Ngosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamenasa lita zaidi ya 12,000 za pombe aina ya ethanol iliyokuwa ikisafirishwa kwenye lori moja kutoka taifa jirani la Uganda, huku wakimkamata dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo. Kulingana na OCPD wa eneo hilo Francis Gashoke, maafisa wa polisi walishuku lori hilo lililokuwa likiingia humu nchini kutoka taifa jirani la Uganda kwa kupitia njia ya mkato, huku wakilazimika kufanya ukaguzi na kupata pombe hiyo ikiwa kwenye mitungi iliyokuwa imefunikwa juu ya kokoto.
Waliweza kukamata trailer KDU 561J. Baada ya kukagua wakakuta walikuwa wamebeba drum 51, kila drum ikiwa ya lita 250, toto ikawa ni lita 12,750, ilikuwa imefunikwa na tent, alafu juu yake wakaweka ballast. Na tukakamata suspect moja ambaye ako kwa selo yetu ambaye ndiye alikuwa anaendesha gari. Pia Jumatatu tuliweza kukamata pickup aina ya Isuzu D-Max huko pande ya Ochunde ambaye ni KCY 332F ikiwa imebeba jerrycan 111. Kila jerrycan ilikuwa inabeba lita 30. Tukijumulisha yote ya ethanol, tukijumulisha yote ikawa ni lita 3,303, na tukaweza kukamata washukiwa watano.
Tusalie magharibi.